Karibu sana. Hizi ni hoteli tano bora za kitalii nchini Tanzania. Ukiachana na hifadhi za taifa zitakazokufanya usichoke kutembelea miji na mikoa mbalimbali ndani ya Tanzania, ni uwepo wa hoteli za kifahari zenye uwezo tofauti wa kipekee na hoteli za nchi nyingine. Karibu. Javango Tanzania ni wadau wanaohusika na masuala ya hoteli za kimataifa na wamenisaidia kukusogezea listi hili ambapo wameorodhesha hoteli tano bora zilizo kwenye chati ya kukupa mandhari nzuri ya kiutalii wa kifahari nchini Tanzania. Manta Resort Pemba ni hoteli ya kipekee yenye chumba cha kulala chini ya bahari ya Hindi. Hoteli hii inakupa mandhari ya peponi utakapojaribu kukaa ndani ya chumba hicho. Hii ni moja ya utalii ambao hutaweza kusahau endapo utatembelea eneo hili kisiwani Pemba. SQ Zalu Zanzibar ni hoteli bora ya kimataifa yenye viwango vya huduma kwa hali ya juu sana, yani 5 star. Ni sehemu pekee itakayokupa historia nzima ya Zanzibar na fursa ya kutembelea fukwe kubwa nzuri zinazopatikana maeneo ya Nungwi. Imejengwa kwa nakshi za Kiswahili na za kisasa za kuvutia mno. Singita Sasakwa Lodge Serengeti, eneo lake ni zaidi ya ekari 300,000. Hoteli ina vyumba vilivyojengwa kwa mandhari ya kitamaduni za Kiafrika na uwezo wa kuona mandhari ya hifadhi ya taifa na mbuga za wanyama Serengeti. Park Hyatt Zanzibar ni hoteli inayokupa mandhari kamili na historia ya Zanzibar. Wow. Hoteli imezungukwa na bahari ya Hindi katika eneo la kihistoria la Stone Town. Na hii ni kubwa mno na huenda ikawa imewameza wote. Hyatt Regency Dar es Salaam ni hoteli yenye kiwango cha juu cha ubora kimataifa 5 star. Inaweza kubeba watu wengi zaidi ya hoteli yoyote Dar es Salaam. Ina mandhari mazuri ya bahari ya Hindi na vyumba vilivyojengwa kwa teknolojia ya hali ya juu mno. Inafaa zaidi kwa masuala ya makazi, kwa mikutano ya kibiashara. Pia inakupa fursa ya kutembelea sehemu tofauti tofauti zilizo katikati ya mji wa Dar es Salaam. Hapo unadhani hoteli ipi Tanzania tumeiacha inaweza kufaa kuingia kwenye listi hili? Asante na karibu. Mimi naitwa Ngangambe.